Yeah.
UnitalentShow.
Yeah, mimi naitwa Gervas Thomas Mikole. Wengi wananijua kama Official Gvas, ni hosti mtangazaji wa UnitalentShow.
I'm upset. 50,000 on my head is disrespect. So offended that I had to double check.
Nafasi ya kuhosti UnitalentShow ilifanyika kama audition hivi au kama ka interview kidogo cha kutafuta watangazaji. Ilifanyika kwenye ofisi za Maroon Entertainment. Pamoja na kwamba mimi nilikuwa ni mtu ambaye pia na deal na watu wa Maroon, lakini niliamua kushiriki kwenda kutafuta kujaribu bahati ya kama naweza kuwa host wa hiyo show. So of course walikuja watu ambao wana uwezo wa kutangaza na nini, lakini mimi pia kilichonisaidia ni creativity yangu, lakini pia mimi mwenyewe I have graduated since 2017. Kwa hiyo kuwa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamepitia chuo, ni watu ambao pia wako active pia. Unajua mimi sio mtu ambaye nazuba zuba, niko active, najaribu kusoma vitu vingi, kujifunza na nini. Kwa nadhani hizi ndio point ambazo zikaamua mimi niwe host. So I thanks God mimi nikapita, ndo nikachaguliwa kuwa host wa Unitalent.
Oi, kama kawa, mambo vipi Tanzania, Dar es Salaam? Mimi naitwa Official Gvas. Bwana, mimi sio dancer, mimi sio mwimbaji, mimi ni host, mtangazaji wako wa UnitalentShow Season 1. Kama haujui nikwambie tu bwana, haya ni mashindano kwa wanafunzi wa vyuo. The one and biggest platform mwanafunzi ambao unatakiwa uipate ni kuja kuonyesha talent yako kwenye UnitalentShow. 10 million inakuhusu. 10 million, milioni 10 za kibongobongo. Tuko hapa na hii ni kwa wanafunzi wa Dar es Salaam tu, jiji la Mheshimiwa Paul Makonda. Mimi nataka twenzetu nikupeleke juu sasa kule kwenye audition na kwenye vibe, uone wanafunzi wavokaa na nini wamejiandaaje. Of course bila kusahau nitataka kuongea na majudges kidogo pia nione namna gani wao wameichukulia hii platform. Mimi naitwa Official Gvas on Instagram.
Experience ni kubwa sana. Unajua kufanya event ama kufanya show kubwa kama Unitalent, unajua show ambayo kuna watu maarufu zaidi ya wanne ambao mimi kila siku tunaonana kwenye TV na nini, au kuja kukutana na wanafunzi zaidi ya 1000 unaongea nao wote, unaenda nao sawa, ni experience tofauti kidogo. Nimegain, nimeongeza vitu vingi sana kwenye career yangu ya utangazaji, kwa sababu back in the days nimewahi kuwa na TV show, kipindi cha kilikuwa kinaitwa Chukua Hiyo, lakini ni kipindi cha YouTube, nilikuwa napeleka YouTube. So nilikuwa nafanya fanya tu interviews na watu tofauti tofauti, lakini sio hawa wasomi. Wasomi ni watu ambao wako active, watu ambao wanajua vitu vingi. Kwa hiyo hata unapokuwa unafanya interview na mwanafunzi wa chuo, you have to be very smart, kwa sababu unaweza ukamuuliza kitu ambacho yeye kwake akaona kama ni umemuonea, yani swali jepesi. So unatakiwa kujua huyu ni mwanafunzi anasomea nini, huyu ni daktari, si ndio? Kwenye udaktari pale kuna kitu gani ambacho naweza nikampiga swali akasheki kidogo na mimi nikatikisa brain yake. Huyu ni nani? Huyu ni engineer ama huyu si ni mwanasheria. Kwa hiyo unapata experience ya kuwa na maswali ya kitofauti kabisa, tofauti na interview ukafanya na mtu tu ambaye yuko mtaani barabarani tu hapo unamhoji chochote. Kwa hiyo nimepata experience ambayo naonekana kabisa kwamba sasa hivi career yangu nimezidi kupanuka. Najua kudili na mtu yoyote, either ni msomi ama sio msomi.
Wewe nikumbusha zamani sana kipindi cha dance. Achana na hayo mambo. Mambo vipi? Nafikiri mpenzi mtazamaji unatazama University Talent Show muda huu, una enjoy, unapata burudani. Yes, na performance ambazo zimefanyika siku ya leo kiukweli ziko hot.
Unitalent kwa mimi naweza nikasema kwamba ni platform nzuri sana. Ni kitu ambacho natamani kiendelee kuwepo miaka na miaka, kisiishie hapa. Mwanzo ni mzuri, japo tumeanza na vyuo tu vya hapa Dar es Salaam na ni vichache. Inshallah hata mimi natamani basi baadaye tufike Tanzania nzima, ikiwezekana hata East Africa ama Afrika nzima. Kwa hiyo nadhani ni platform ambayo mwanafunzi yoyote ambaye yuko chuo anatakiwa asiache kuja kujaribu au kuja kuonyesha talent yake. Umeelewa? Kwa sababu sasa hivi watu ukipita mitaani au mimi kwenye page yangu unaona Instagram watu wanauliza sana, bwana mimi ambaye niko form 6 siwezi kushiriki, au mimi ambaye nishamaliza chuo siwezi kushiriki. Kwa hiyo unaona kila mtu ambaye hata wanafunzi wa sekondari wanawish waje wamalize sekondari waingie chuo ili aende akaonyeshe Kipaji chako kwenye Unitalent. Kwa hiyo nadhani ni platform nzuri, na kwa sababu pia tupo na kuunga kauli mbiu ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwamba hii ni Tanzania ya viwanda, na kauli mbiu ya Unitalent na wanasema kipajichakokiwandachako. Kwa hiyo nadhani ni platform ambayo pia inamuhusisha kila mwanajamii, kwa sababu inawezekana wewe ukawa sio mwanafunzi, lakini una kaka yako, una dada yako, mdogo wako ni mwanafunzi. Kwa hiyo inamgusa kila mtu. It's the big thing, it's the best.
Huku na huku, kuna huku, upo ground floor kwenye gorofa ya floor zaidi ya 30. Sasa unaingia zako kwenye lift tu pale pap. Kama uamini hivi, huyu mbona kama mheshimiwa rais wangu huyu. Unakutana na Mheshimiwa Dr. Joseph Magufuli. Una dakika 5 tu za kushare naye kitu. Utashare naye jambo gani?
Kipindi kile nimekuja na ule mfumo wa kuuliza majaji maswali. It was just like creativity. Unajua mimi napenda sana kuja na kitu creative kidogo. Nilikuwa na wa surprise majaji na maswali. Unajua ni kitu ambacho wao hawakutegemea. Unaingia kwenye stage, unamtwanga swali tofauti na Unitalent. Unamwona pale TID anatapatapa.
Mkubwa wa nchi, sisi kama sisi ambao tunaitwa waasisi waanzilishi wa mziki huu wa kizazi kipya.
Unampiga swali jinako Rose Ndauka sijui Lama. Kwa hiyo ni just like idea tu ambayo niliwaza kuja nayo, kwa sababu napenda kupima pia activeness ya majaji. Unajua Unitalent wakati mwingine mtu kama majaji pale unakuta wanafanya kazi nzito, wanakuwa wamechoka. Hasa mimi nikiwa nimekaa hivi behind the camera na waangalia nasema bwana wamechoka. Nikiingia sasa kabla sijafanya kitu ni mash up kidogo mindset zao na nini, kuwarudisha kwenye mood na nini, vitu kama hivyo. So ni creativity tu, wala hakuna chochote ambacho cha ziada. Japokuwa maswali yangu ambayo nilikuwa nawauliza majaji sijui kama wote walikuwa wanayapenda. Nahisi kuna watu walikuwa wanachukia maswali.
Rozi, nikikuuliza kwa mfano ungekuwa mwanafunzi sasa hivi yani, ungetamani kusoma chuo gani alafu ungechukua kozi gani?
Du. Business administration.
Kwa nini business administration?
Napenda kujua zaidi mambo ya biashara biashara nini. Mambo ya hela hela huko.
Na chuo gani sasa ungechagua?
Chochote kile mradi nisome tu nielewe.
Hapa hapa town eh?
Hivyo yani kijijini hapana.
Ili mitikasi mingine isikwame.
Hivyo yani.
Ni moments zipi zilikuwa hard time sana kwenye Unitalent?
Hakuna moment ngumu kwenye Unitalent kama kwenda kumfanyia interview mtu ambaye ametolewa. Da.
Kama bado naenda kucheck show right now niko na mshiriki anawakilisha Tasuba, lakini pia kwa bahati mbaya ameshindwa kuendelea na mashindano. Performance aliyoionyesha pengine au creativity ambayo ajaribu kuiweka leo haikuwashawishi majaji, na kimsingi kwa sababu ni mashindano imemlazimisha yeye kutokuendelea na mashindano.
Moment nzuri nafikiri kwanza kupata tu opportunity ya kufanya show kama Unitalent kila siku ambayo tulikuwa tunafanya pale event, kwangu mimi ilikuwa ni the best moment, the good moment to remember. Siwezi kusahau.
Yap, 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 yo. Bwana, karibu tena kwenye UnitalentShow hapa hapa TVE, na leo tuko na Best Losers. Bwana, siku zote ambazo ulikuwa unaangalia show naweza nikasema hujawahi kuangalia kitu. Yaani hujaona kitu bado. Sasa leo ndio show. Yaani leo ni kama finali alafu inakataa. Yaani ni nusu finali lakini kama finali inakataa. Kwa sababu
Unajua kwenye swala la utangazaji bwana, lazima uwe na identity. Yaani huwezi kuwa mtangazaji wa TV show au chochote kile bila kuwa na identity yako. Kwa hiyo na mimi pia kwenye kutafuta tafuta identity, style yangu ni jeje ili watu pia wanijue. Bwana kuna Gvas, kuna huyu mtu anaitwa Gvas, ana style yake na mimi nitengeneze legacy yangu. Nikaona nije na idea tofauti. Mwanzoni ukiniangalia nilikuwa nakuja na style fulani za hata unywaji na nini, ma hairstyle yale napiga mawei manini, lakini sasa hivi nimekuja na style ya nywele hii tofauti kidogo, lakini muda wote nimekuwa nikivaa kibegi. This is my style. Yani popote utakaponikuta lazima unikute na kibegi mgongoni. Watu wengine wanasema hicho kibegi ndio kinaile zawadi ya milioni 10 au? Nawaambia no, hakuna hela humu. Msije mkanikaba, watoto wa mjini nawajua. Lakini ni namna tu kwenye kutafuta utofauti na kutafuta kitu ambacho ni cha kwako. Na nashukuru imekiki kwa sababu of course kila ukienda sehemu watu wanauliza bwana kibegi kiko wapi, kile kibegi kiko wapi? Naambia kibegi kipo bwana, kibegi kipo. Kwa hiyo nafikiri ni idea ambayo ni nzuri kwangu na imeenda imekuwa massive sana.
Bwana, naomba niletee washiriki wote ambao wameperform leo. Judges wako tayari. Tunataka tufahamu watakaoingia finali kwenda kuungana na wenzao ambao tuliwapata last week.
Ni nani na nani?
Timu ya Unitalent, kwanza hongereni sana kwa kile ambacho mnakifanya, lakini napongeza zaidi kutokana na ni ujio, ni kitu cha mwanzo, lakini unaweza ukaona ukubwa wake kuanzia kwenye production wise, kiongozwa na director Lumi pale, ukiangalia graphics za show, ukiangalia creativity ya kuja na narration, dada anayefanya narration nani, Wilansia Bless pia anafanya vizuri. She knows how to speak English. Wasomi lazima waongelee pia lugha ambayo wao wanaielewa. So ni kitu nadhani ni ubunifu ama ni idea nzuri sana ambayo wamekuja nayo. As long as tunafanya huduma kwa Watanzania na kwa wasomi, basi hakuna ubaya wowote wa wao kufanya hiki ambacho wamekifanya. Niwapongeze kabisa, mmetisha.
UniTalent Show.
Mimi naitwa Khalid Mohamed, maarufu sana Topinda, TID, Kigogo, wengine wananiita Warioba, wengine wananiita Mnyama, lakini ni yeye, ni yeye. Hivi unatumia kitu gani baba?
Mkono, mind, macho.
You put your feeling there.
Yeah.
Nikiangalia pua ni yangu kabisa. Alafu hii pua lazima nikaibadilishe kama Michael Jackson. Mimi kuwa jaji si mara ya kwanza kuwa jaji kwenye maisha yangu. Naweza kuwa jaji kwanza kwenye band yangu, huwaga na audition nyingi za kuchukua wanamuziki, wapiga instrument, I mean instrument players, singers, pia wanakuja sana kwenye bendi yangu. Kwa hiyo huwa nawajaji watu mara nyingi sana na vipaji vyao. Lakini this is a unique one. Nimekuwa jaji kwenye University Talent Show. Kwanza na wajaji wanafunzi ambao wana taaluma tofauti na tofauti, ni watu ambao wanaenda chuo, wana muda wao mwingi concentration na masomo yao. Pia ni watu ambao ni wasomi, so this is unique. Siangalii tu kipaji kimoja cha mtu kusoma au kuimba, naangalia vipaji tofauti. Kuna ma acrobatics pale, kuna ma singers, kuna ma dancers, kuna ma comedian, kuna ma presenters. It's like a package of a lot of talent. So this is a unique performance for me na unique experience kwa sababu it's the first time being a judge on a TV show. So to me, this is awesome moment. Yeah, sasa hivi tumekuwa family, mimi na Jinako, we have never been close. Tulikuwa tunaonana tu kwenye TV, lakini nimekaa naye, nimefanya naye kazi, nimegundua ni mtu mmoja ambaye is a very humble guy. Along unaweza kufanya naye kazi, hana makuzi, hajisifu, talented, kipaji kimezidi, alafu kama unavyomuona you can rarely see him going out, so he's on time kwenye kazi, akichelewa kidogo ana sababu. Nimefanya kazi na Rosie pia. Rosie, she's a very talented, anajua, nimeona mapungufu yake, mazuri yake, but at the end of the day it's a good family to work with, sababu watu wote unaofanya nao kazi wana talent, tuna chemistry moja, tumeendana. Na good thing is like the kids, wanafunzi wanatupenda sana and they are like depending on our opinion, so it's a good team. Kufanya kazi na Rosie kuna advantage yake. She takes me to her saloon, her unique saloon, ananifanyia mascrub for free, ananipa misosi. This is a family that I can never let it go like that. I don't want to cry for this family. Oh my God. I was just kidding. Nabidi nikuingizeni kwenye music video moja hivi mle mashavu.
Ya nani?
Hapana, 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 hapana. Inabidi wapate deiwaka.
Sasa mi ndo meneja wao.
Umeona Mheshimiwa Sugu alitoa nyumba moja hata deiwaka.
Mi ndo meneja.
Nataka niwape deiwaka. Eh?
Mi ndo meneja wao.
Kweli mama?
Ehe.
Basi tutaongea vizuri mama.
Mpunga kwanza. Hapo sawa.
Excellent show watu wangu. Nataka mnifanyie tena kazi kubwa sana next time. Wanafunzi wanasema mimi I'm their best judge. Yeah, maybe because I'm handsome.
No, I'm just kidding. Maybe because I'm entertaining. Alafu licha kuwa entertaining, it's edutainment as well. Na elimisha kwa kumueleza mtu kitu ambacho anacho. Kusema ukweli wa Mungu, you're exceptional. Your voice, your style, mziki unaochagua, sina budi ya kusupport talent yako kwa sababu umeonyesha uwezo wa kuimba mkubwa.
Thank you.
Alafu pia I'm a user friendly. That's why they love me. Kwa sababu mimi nasema ukweli wa Mungu. Ukija umekuja umevaa vibaya, unataka kuimba wakati una furaha, I will tell you the fact.
Juma kashinda bajaji nami nataka kubet. Sheria maisha utafutaji.
Come on, man. Come on, come on, come
Oya baba, sikiliza, we don't have the whole day. Listen to your bullshit. Naomba kwa usalama wa fact. Na napenda mtu ambaye ana kipaji. That's why these kids from universities wananiharibu, wananipenda, so kama wananipendelea because they like to see me talking. I talk to them nicely. I give them inspirational. I give them the idea of being a true artist or being a star. I'm the icon. I've been the icon for years. So sio sishangai, sio yeye tu, sio wale tu, ni yeye. Ni yeye. Ebane.
Ni yeye mzee baba vile vile.
Ni yeye kabisa. Ebane. Si namba moja yule kaleta vile vile. Naweza kusema kwamba ile picha ambayo kijana Hamza yule mtu wa sketch amemchora Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, kama imemfikia ule ujumbe. Nafikiri ujumbe kwa njia moja au nyingine umemfikia. Jua marais si watu wa kawaida, anaweza kawa ameona kweli, lakini he has a lot of things to take care of. Tena kipindi ambacho kimeingia sasa hivi COVID-19, lakini nashukuru Mungu kwamba mkurugenzi wa mawasiliano wa Ikulu, kaka yangu, ndugu yangu Bwana Gerson Msigwa, niliongea naye akaniambia, TID, nimeona hizi salamu. Kwa kitendo cha kuonekana au kusikika na Bwana Gerson Msigwa mwenyewe bwana, basi nafikiri rais atakuwa amepata ujumbe wetu.
Yeah, this is this portrait for Mo.
Let me have this one. Huyu ni Mo. Oh my God. Ameleta kama Mo Dewji, alafu kakubali.
Akakubali.
Hajakataa.
Kaja mazima.
I want kaja. Nafikiri misemo yangu mara nyingi inatoboa kwa sababu huwa nafikiria. Kwa mfano misemo yangu kipindi nimejiunga na Unitalent, kwa sababu napata muda mwingi wa ku revise, studying the concept. Huwezi kwenda vitani kabla hujafanya mazoezi ya silaha, hujalenga shabaha. Unaenda kuwinda kisu sio kikali, huna silaha kali. So that's what I'm doing. I practice, I rehearse, I do research. I see the weakest angles za kufanya watu wanione. I have to be different because I am different. I think bigger than you know. Watu wengine wanavyofikiria wananiogopa. Kwa hiyo unakuta msemo kwamba ni yeye umekuwa applicable in various ways kwa sababu unamhusu mtu, nimemkabidhi yeye. Sasa utajua jinsi gani misemo yangu inatoboa. Kwa mfano sasa hivi niko na hii inaitwa ni muda. Ni muda. Hey, ni muda. Ni muda wa kuosha mikono na maji yanayotiririka. So ni muda wa COVID-19, how to be serious to fight against this disease. Mambo ya social distancing nini? Ni muda, ni muda.
Muda unakwenda na muda, muda unakwenda na muda.
Muda unakwenda na muda. Tena muda unakwenda na muda.
Let's go. Muda unakwenda na muda, muda unakwenda na muda.
Muda unakwenda na muda.
Wow, muda unakwenda.
You guys, you need to wake up and see this is a potential person. Na nawaambia kabisa misemo iko mingi. This is a factory, guys. It's a factory. Huu ni uchumi wa viwanda tunaotengeneza, and this is a factory of all these slogans ambazo zina hit. Sasa kwa taarifa yako ni yeye.
I see. Okay, ni moment gani ilikuwa ngumu kuliko zote kwako?
Moment kubwa ilikuwa ni kumwambia mshiriki mmoja, mwanadada mmoja alikuwa na rap. Alirap vizuri sana, lakini we had no choice.
It was back in 07, did a couple of tapes, did a couple DVDs, made a couple mistakes. Didn't know what I was doing, but I put on a cape. And now, which world tour should I go on today? See, you told me I would lose, but I won. I might couple million Jimmy Choo's just for fun. Cause bitch kills take was in me now. Australia sitting in my I run up in Disney. I was Ella with Lindsay, Got the eye of a tiger, the lion of Judah. Now it's me and my time. It's just me and my prime. Everything they try to do that they go see it in time. Tell them bitches get it, they come down, lead it the blind. Got two shows tonight, that's broken lean dollars. Then I probably party at the back.
Kuna vitu tu ambavyo alikuwa ameshindwa kuvifikia kama vigezo, kwa hiyo ikabidi atoke. That was my sad moment.
Mi natamani bado uendelee kuwepo. And I believe in you, yani sana. Sijui, yani natamani nikupe nafasi ya upendeleo. Lakini unaona hata wimbo uliokuja kuimba leo, yani ni kama vile umeuimba alafu unaona tu mimi nimeshatoka.
I couldn't face the girl kwa sababu nimemwona alitoka ameanza kulia, alafu najua tena mimi napenda kulia kama movie ya Kihindi.
Kwa nini?
Every time I cry kama movie ya Kihindi yani. Nilivyomwangalia nikaona movie ya Kihindi inaanza. Johnny, Johnny, Joe. I started to cry. Oh my God. Don't cry now.
Bwana Sidi, huku na huku kuna huku, upo ground floor kwenye gorofa ya floor zaidi ya 30. Sasa unaingia zako kwenye lift tu pale pap. Kama uamini hivi, huyu mbona kama mheshimiwa rais wangu huyu? Unakutana na Mheshimiwa Dr. Joseph Magufuli. Una dakika 5 tu za kushare naye kitu. Utashare naye jambo gani?
Cha kwanza nitaomba Mungu asaidie kabisa watu wa TANESCO wakate umeme niweze kupata moment na Mr.
Yeah.
President. First thing first nitamwambia Mr. President, hivi wasanii hizi copyright zetu tutatoboa lini?
Yeah. La pili.
Swali la kwanza hela.
Yeah.
La pili, mkubwa wa nchi, sisi kama sisi ambao tunaitwa waasisi waanzilishi wa mziki huu wa kizazi kipya, tumeibiwa sana haki zetu.
Yeah.
Je, unatuangaliaje? MC wetu, oh my God, G anafanya kazi kubwa kwa sababu yeye tayari amekuwa kama ni mwanafunzi wa vile vyuo, ameteam up, the chemistry is too good. Kwa hiyo inakuwa rahisi sisi kazi kufanya when G the host is there. Kwa G anafanya kazi kubwa sana. Na G tuko Bagamoyo, kumbe ameshafika Bagamoyo. So we need people like him who devote their life for the talent. So big up to G, don't wear too big shoes, usipate kichwa kikawa kikubwa, your head is too small for this show. Anyway,
Sawa mnyama, ukiwa kama jaji wa msimu huu wa kwanza, unaizungumziaje UnitalentShow?
mimi naweza kusema Unitalent ina faida kubwa sana kwa jamii yetu kwa sababu kwanza, kitendo cha kuwepo na Unitalent tu kumetengeneza ajira nyingi sana. Hata huyu mtoto mdogo kameramani sikapata ajira ya Unitalent, anatushuti shuti huyu. Unitalent. Na wewe unaniuliza maswali yako because of Unitalent. Na huwezi amini tulivyoingia kwenye vyuo tumesisimua wanafunzi wengi. Watu wameanza kujipanga, watu wameanza kufikiria kama sasa napanga muda wangu wa masomo, napanga muda wangu wa kwenda kufanya rehearsals, nafanya muda wangu wa kufanya research. Kwa imewashtusha wasanii ambao wana taaluma tofauti. Sababu mimi nakwambia kitu kimoja, hatuwezi kuwa na wasanii wa Bongo Flava kila siku tu wa darasa la 7, darasa form 2, form 1. No, we need to have people with idea of this music. Watu wawe na mabachelor. Kwa mfano mimi sasa hivi nataka nichukue Bachelor of Arts. Hapo ndo watoto wadogo wakiniona, baba shikamoo, shikamoo baba. I'm here because I'm a judge of the Unitalent. I have to be an example for this local artist, upcoming artist. Unajua mziki hauendi tu kwa sababu unajua kuimba, unajua kuandika mashairi, jina la mwisho kina vina vifanane. That will never be the end. Music is bigger than what you think. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema Unitalent imereflect maisha ya watu wengi sana. Sasa hivi kuna watu wanafikiria kupata milioni 10. Kuna wanafunzi ambao nimewaona wameonekana kwenye TV wamepata ajira. Kuna kijana mmoja anatangaza vizuri, alikuja kama presenter, nitampa ajira. Kuna watu wengi ambao talent zao zilijificha by the exposure of the Unitalent search wameonekana. Kwa hiyo Unitalent ni kama nilivyosema, kipaji chako ni kiwanda chako. Sasa kipaji chako tumeshakiona. Sasa sisi kiwanda chetu cha Unitalent, what we need is more fund to employ all these people who have various talents. Unanielewa jamani? So faida ya Unitalent ni kubwa. Kwanza inaelimisha jamii. Panapoelimisha tuna uwezo wa kufikisha ujumbe. Kwa hiyo we can change lives. Unitalent is not just a TV show or ni talent show. This is more than that. Asanteni sana kwa muda wenu.